Pendo ni msichana wa umri wa miaka 10. Anaishi eneo linaloitwa Muma. Yeye ni mwanafunzi katika shule ya Heshimika. Yuko katika gredi ya 5. Pendo ana afya njema. Umbo lake ni la wastani. Nywele zake ni nyeusi na humetameta. Yeye huzichana vizuri ili kuzitunza. Kucha za Pendo ni fupi na safi. Aya ya pili. Wenzake wanampenda kwa sababu yeye huwashauri kuwa na bidii, adabu na heshima. Pendo huwakosoa wanafunzi wanaopotoka kinidhamu hata kama wao ni marafiki zake. Yeye huamini kuwa wanafunzi wanapokuwa na upendo na amani wataimarisha mawasiliano na ushirikiano miongoni mwao. Pendo ni mwanachama wa chama cha mazingira. Pendo hushirikiana na wengine kuelimisha jamii kuhusu umuhimu wa kutunza mazingira. Baadhi ya mambo anayofanya kutunza mazingira ni kufagia, kufyeka na kutupa takataka mahali pafaapo na kwa njia ifaayo. Pendo ni mfano mwema kwa jamii. Yeye ana mazoea kuamkua watu kwa adabu na heshima. Nimejifunza tabia njema kutokana na mienendo ya Pendo. Maswali ya kwanza, tunasema nywele za Pendo ni nyeusi kama A. Theluji, B. Makaa, C. Damu, D. Giza. Nasema nyeusi kama makaa au nyeusi kama mpingo. Hivyo jibu mwafaka ni makaa, B. Swali la pili, nini kichwa cha kifungu hiki? Unapotaka kupata kichwa au mada ya kifungu ambacho unasoma, lazima utathmini maudhui yanayoshughulikiwa pale yote, ndipo uweze kupeana mada inayofungamana na kifungu hicho. Haya, majibu ambayo tumepewa ni bidii ya Pendo shuleni, ba, Pendo mtoto mwema, cha, kutunza mazingira, da, sura ya Pendo. Jibu mwafaka ni Pendo mtoto mwema, kwa sababu tunaelezwa kuhusu Pendo, yeye ni nani, umri wake, anaishi wapi, mbona anapendwa na kazi anayoshirikiana na wengine kuifanya. Swali la tatu, mafunzo ya Pendo kwa jamii yalikuwa gani? Ukiangalia tunaambiwa kwamba Pendo hushirikiana na wengine kuelimisha jamii kuhusu umuhimu wa kutunza mazingira. Hivyo kutokana na aya ya tatu ndipo tunapata jibu ambalo ni A, umuhimu wa kutunza mazingira. Majibu ambayo tulikuwa tumepewa ni umuhimu wa kutunza mazingira, ba, kuwa na bidii, adabu na heshima, cha, kuwa na marafiki wema, da, kutunza nywele na kucha. Jibu tukapata ni A, umuhimu wa kutunza mazingira. Haya, swali la nne, kwa nini wanafunzi wanampenda Pendo? Mbona wanafunzi wanampenda Pendo? Na utoe sababu. Wanampenda Pendo, ukiangalia aya ya pili, wanampenda kwa sababu yeye huwashauri kuwa na bidii, adabu na heshima. Tuangalie majibu yetu. Aya A, kwa sababu ya urembo na usafi wake. B, ya utunzi wa mazingira. Cha, ushauri wake wa kuwa na bidii, adabu na heshima. Da, yeye ni mfano mwema katika jamii. Jibu mwafaka ni cha, wanampenda kwa sababu ya ushauri wake wa kuwa na bidii, adabu na heshima. Jamii. Soma mazungumzo yafuatayo kisha ujibu maswali 5 hadi 9. Daktari, hujambo? Mgonjwa, sijambo daktari, ila naumwa na tumbo. Daktari, ulianza kuumwa lini? Mgonjwa, jana jioni. Daktari, umetapika? Mgonjwa anajibu, ndiyo, nilitapika mara moja leo asubuhi. Daktari, pole, utapona. Mgonjwa, nashukuru. Daktari, naomba nikupime joto la mwili. Tafadhali vua shati nikupime. Katika mabano, baada ya muda mfupi, naona joto liko juu kidogo. Dawa nitakazokupatia zitakusaidia. Mgonjwa, asante daktari. Swali la tano, ni maneno gani ya kuonyesha heshima na adabu yaliyotumika katika mazungumzo haya? A, hujambo, sijambo, kwa heri, naomba, nashukuru, asante, pole, da, utapona, kwa heri. Jibu mwafaka ni nashukuru. Limetumiwa pale na mgonjwa. Pia kuna neno asante Na kuna neno pole ambalo daktari anamwambia mgonjwa kwamba atapona. Hivyo jibu mwafaka ni cha. Swali la sita, ni neno lipi si msamiati wa hospitali? Kumbuka kwamba katika sajili unapata kwamba kila sajili ina msamiati wa kipekee. Hivyo katika hospitali tunatarajia kuona misamiati kama dawa, daktari, kipima joto, kipima mgonjwa, machela na kadhalika. Haya, kuna dawa, daktari, mgonjwa na tumbo. Jibu mwafaka ni da, tumbo si msamiati wa hospitalini. Saba, ni nini inaonyesha kuwa mgonjwa alikuwa na shida ya tumbo kulingana na kifungu? A. Kuhara. Cha. A. B. Kutapika. Cha. Joto jingi mwilini. Da. Kuumwa. Hakuna mahali ambapo tumeambiwa kwamba alihara, hivyo hilo si jibu mwafaka. Kutapika ilikuwa ni swali aliulizwa ikiwa ametapika, lakini alionyesha kwamba alikuwa kuna shida ya tumbo kwa sababu ya kutapika. Joto jingi mwilini, la jibu mwafaka ni da. Haya. Nane, mhudumu anayepea wagonjwa dawa hospitalini huitwa a. Mwalimu, b. Daktari, c. Nesi, d. Bawabu. Naomba uweze kupitia kazi hii na mwalimu wako ili uweze kujua watu na kazi zao. Kwa mfano, mwalimu kazi yake ni kufunza wanafunzi. Daktari ni kuponya watu, kupeana dawa. Nesi hutumiwa kuuguza. Alafu kisha tuna bawabu, yule anayelinda milango, watchman, soja. Naam. Hivyo jibu mwafaka ni daktari. Hata ukiangalia katika kifungu wanasema daktari ndiye anasema dawa nitakazokupatia zitakusaidia. Haya, twende kifungu kingine. Chantel ni mwanafunzi wa gredi ya 4. Wacha tusome kwanza maagizo. Soma kifungu kifuatacho kisha ujibu maswali 10 hadi 13. Chantel ni msichana wa gredi ya 4, anasoma katika shule ya msingi ya Kenoria. Babake anaitwa Bwana Mbatia, anafanya kazi ya uvuvi. Mamake Chantel ni dereva wa gari la kubeba watoto wa shule. Chantel alishonewa mavazi mapya na fundi wa nguo. Viatu vya Chantel vilikuwa vimeraruka. Babake alimnunulia viatu vipya. Alisukwa nywele na msusi akawa maridadi. Dadake Chantel anaitwa Suluhu, ana miezi 7. Alilishwa chakula kitamu na akaoshwa na mamake Chantel. Alishirikiana na mamake kumlisha na kumwosha Suluhu. Haya, maswali 10. Chantel ni mwanafunzi wa gredi ya ngapi? 4. Inapatikana katika sentensi ya kwanza. Babake Chantel anafanya kazi gani? Kwa katika sentensi ya 3. Jibu mwafaka ni kwamba anafanya kazi ya uvuvi. Tunaliona hilo katika sentensi ya 4. Haya, 12. Chantel alisukwa nywele akawa vipi? Tunaambiwa alikuwa maridadi. Hivyo kuna jina a, vibaya, mwanafunzi, mama, maridadi. Alisukwa nywele akawa maridadi. Na mtu anayesuka watu nywele huitwa nani? Msusi. 13. Suluhu ni dadake Chantel ambaye ana miezi mingapi? 7. Hivyo uhakikishe kwamba umeenda ukasoma kuhusu ukoo. Kwa mfano katika familia kuna baba, mama, watoto. Baba na mama ni wazazi wa mtu. Kisha unapata kwamba tuna babu, tuna wifi, shemeji, mpwa, binamu, bintiamu. Hao wote uende ukajifunze kuhusu ukoo. Kazi ya sarufi. Soma kifungu kifuatacho kisha ujaze nafasi 14 hadi 18. Chagua jibu sahihi kati ya yale uliopewa. Unapojibu kazi hii ya kujaza pengo, hakikisha kwamba umesoma mara ya kwanza ili kuelewa muktadha wa kifungu hicho. Ni wakati upi, uweze kujua watu, ni mambo yapi yanashughulikiwa. Alafu utasoma mara ya pili ukijaza majibu wewe mwenyewe akilini. Mara ya tatu utajibu ukitumia yale majibu ambayo umepewa au tuseme ambazo ziko pale.
Alafu mara ya nne baada ya wewe kuchagua utajaribu kuona kama yanaingiana yale majibu na kifungo hicho. Ikiwa yanaambatana basi una uhuru wa kujibu. Hivyo tusome kifungo hiki kisha tutaweza kujibu. Timu ya Mamba ilishinda mechi ya fainali. Ushindi wao pengo na umoja au pengo wao katika mazoezi. Wachezaji wote walikuwa wenye bidii kama pengo. Baadaye wachezaji waliondoka uwanjani pengo na mashabiki. Timu pinzani pengo kama kwamba imepoteza mechi hiyo. Tunaangalia kifungu hiki kiko katika wakati uliopita. Kwa mfano unaona ilishinda, huo ni wakati uliopita. Li. Haya, tuanze basi tukijibu. Timu ya Mwamba ilishinda mechi ya fainali. Ushindi wao ulitokana. Ili kuleta ule upatano wa kisarufi, hautatumia ilitokana. Haya, pia utatema ulitokana. Ni ushindi wao ulitokana na umoja, ili kupata ule upatanisho wa kisarufi. Na umoja au pengo katika mazoezi. Kisawe cha umoja ni ushirikiano. Hivyo jibu mwafaka ni cha. Aya, haitakuwa utaratibu. Umaarufu ni kule kujulikana, alafu uzalendo ni kule kupenda nchi, patriotism. Hivyo jibu mwafaka ni ushirikiano. Ule tunasema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Haya, wachezaji wote walikuwa wenye bidii kama a, siafu la, chungu la, nyuki la. Jibu mwafaka ni da, kama mchwa. Baadaye wachezaji waliondoka uwanjani wakishangiliwa. Hapa tu mtahini wa karatasi hii alikuwa anatahini ikiwa wamefunzwa kuhusu kwa vitenzi. Ukitumia wa inaonyesha kwamba ni hali ya kutendewa. Na wakishangiliana inamaanisha kwamba walikuwa wanatendeana au kutendana. Wakishangilia inamaanisha kwamba ni kitendo kilikuwa kinafanywa katika wakati unaoendelea. Wakishangilika ni hali ya kutendeka. Hivyo jibu mwafaka ni kwamba waliondoka uwanjani wakishangiliwa na mashabiki. Tumepata kwamba timu ya Mwamba ilishinda mechi ya fainali. Ushindi wao ulitokana na umoja au ushirikiano wao katika mazoezi. Wachezaji wote walikuwa wenye bidii kama mchwa. Baadaye wachezaji waliondoka uwanjani wakishangiliwa na mashabiki. Timu pinzani haikuamini kwamba imepoteza mechi hiyo. Unaweza kumbuka ule wimbo? Tumeshinda, tumeshinda kikombe, mmelia, mmelia machozi. Kulikuwa na wengine kwamba si uchawi tumezoea, si uchawi tumezoea. Hivyo ndio mnaweza kushangilia. Haya, hore. Haya, maswali mengine. Jibu maswali kulingana na maagizo uliopewa. 19. Chagua jibu lenye nomino za aina moja. Nomino za kipekee. A. Kenya, Alhamis. B. Meza, ukweli. C. Thurea na mchanga. D. Furaha, mwananchi. Nomino za kipekee ni zile ambazo hutumika kutaja watu, siku za juma, siku, miezi ya mwaka na kadhalika. Na mara nyingi, hata si mara nyingi, wakati wote huanza kwa herufi kubwa. Hivyo nomino za kipekee hapa ni Kenya na Alhamis. Jibu mwafaka litakuwa ni A. Meza ni nomino ya kawaida. Ukweli ni nomino dhahania. Thurea ni nomino ya makundi. Thurea ya nyota. Mchanga nomino ya kawaida. Furaha nomino ya nomino dhahania. Mwananchi nomino ya kawaida. Hivyo jibu mwafaka ni A. 20. Chagua sentensi iliyoakifishwa kwa usahihi. Hapo uweze kuangalia jinsi ambavyo umefunzwa kuhusu uakifishaji. Tunapata kwamba tuna viakifishi tofauti kama kiulizi, kikomo, nukta.
Herufi kubwa, koloni, semikoloni au itwa nukta pacha. Haya, tuangalie. A, kanga anapenda kujificha kichakani. Unafanya nini siku ya Jumamosi? Inafaa iwe ni swali, hivyo hiyo si sahihi. Cha, je, mto Tana una samaki wangapi? Ni swali. Na hapa baada ya je ingekuwa ni koma. Je, mto Tana una samaki wangapi? Na hapa nataka kuchukua hii fursa kupeana rambirambi zangu kwa familia ya Ronald Mambotela ambaye alikuwa na kipindi kizuri sana kule KBC. Alikuwa anasema huyo ni Ronald Mambotela anauliza, je, huu ni ungwana? Hivyo unaona je unatumia kikomo alafu pale mwisho kutakuwa na kiulizi, hawajafanya hivyo. Da, Juma atawaheshimu wazazi wake kila wakati. Hilo ndio jibu mwafaka kwa sababu Juma ni nomino ya kipekee na kwa sababu ni mwanzoni mwa sentensi wameanza na ja kupu, herufi kubwa pale, alafu mwishoni wametia kikomo kuonyesha kwamba tumefika mwisho wa sentensi na kuna haja ya kupumzika. Haya, 21, 21. Tambua nomino za kipekee katika makundi. A, chakula, ng'ombe, dada. B, gari, picha, ugonjwa. Cha, rabuka, Kenya, Alhamis. Da, meza, kuku, dada. Jibu mwafaka ni cha. Rabuka kwa maana ya Mungu, kuna Kenya ambayo ni nchi, Alhamis siku ya juma. Haya, jaza nafasi. Pengo ni mwanafunzi mzuri. Sisi, wao, wewe, nyinyi. Bainiwa kuhusu viwakilishi. Dash ni mwanafunzi mzuri. Unaona kwamba iko katika hali ya umoja. Hivyo hatuwezi tumia sisi, hatuwezi tumia wao, hatuwezi tumia nyinyi. Jibu mwafaka ni wewe, ambayo inaashiria nafsi ya pili. Nafsi ya pili umoja. So jibu sahihi ni ba. 23. Dash tulipika chakula kitamu. Iko katika sentensi hiyo, iko katika hali ya wingi. Haya, tukiangalia vile viwakilishi vyetu kuna wewe, sisi, yeye, wao. Hatuwezi tumia yeye kwa sababu hicho ni kiwakilishi cha nafsi ya tatu umoja. Haya, kuna wewe ambayo ni kiwakilishi cha nafsi ya pili umoja. Alafu haiwezi kuwa wao kwa sababu hiyo ni kiwakilishi cha nafsi ya tatu wingi. Lakini ukiangalia pale neno tulipika inaonyesha ni nafsi ya kwanza wingi. Hivyo jibu sahihi litakuwa ni cha sisi. Tulipika chakula kitamu. Sisi ndisi. Sisi. Haya, 24. Jibu maamkizi haya. Sabalheri. Tunajibu aheri. Yaani hizi ni salamu za asubuhi. Kwa mfano unaweza salimiwa hujambo, unasema sijambo. Masalheri ni salamu za mchana, utasema aheri pia. Kuna salamu zingine chei chei, utajibu nini? Kutoka kwa mdogo kuelekea kwa mkubwa, huenda kauliza shikamoo, mtu mzima atajibu marahaba. Binuru haiwezi kuwa ni jibu kwa sababu hili ni jibu la ni wakati unamuaga mtu unapoenda kulala jioni, utasema alamsiki, aseme binuru. Wengine wanaweza sema lala unono. Sawa sawa. Chagua nomino katika sentensi ifuatayo. Tutacheza na watoto wote. Tutacheza, hicho ni kitenzi na ni kiunganishi. Watoto ni nomino, wote ni kivumishi. Hivyo jibu mwafaka pale ni watoto ba. Tegua kitendawili kifuatacho. Kumbuka kwamba kitendawili kiko katika kazi ya fasihi, fasihi simulizi, na kuna njia ambayo tunatumia kusema vitendawili. Kwa mfano, anayetaka kutega kitendawili husema kitendawili, wanaojibu watasema Tega. Alafu kisha atasema kile kitendawili chake, samahani. Kisha hadhira yake itajaribu kujibu. Waeke majibu. Wasipopata itabidi wampe mji. Alafu kisha atawapa jibu sahihi. Haya, hivyo kuku wangu katagia miibani. Jibu sahihi ni nanasi. Kisema labda kitendawili tega. Mwanangu hulia mwituni. Je, kwa nini? Utaniandikia hapo chini jibu sahihi. 27, andika kwa wingi. Write in plural. Amefika lakini alichelewa. Itakuwa wamefika. Hapo me imetumika kuonyesha hali timilifu. Me ya hali timilifu, lakini alichelewa. Li pale ni wakati uliopita. Hivyo itakuwa wamefika lakini walichelewa. Jibu mwafaka ni ba. 28. Ipi sehemu ya tarakilishi? Tarakilishi pia huitwa kompyuta. A. Kipanya. B. Kijiko. C. Meza. D. Kiti. Ni kipanya. Monitor. Sorry, inaitwa mouse, ile ambayo hutumika kubonyeza ili labda kuangazia wakati au mahali unakotaka kuangazia. 29. Lakini ungepata ni monitor, ni screen. Aya, 29. Panya ameingia pengo shimo. Hapa tunatainiwa kuhusu vihusishi: juu ya, kando ya, ndani ya, mbali na. Ameingia ndani ya shimo. Kwa mfano karatasi yangu iko juu ya kiti. Mti upo kando ya karatasi. Sahani ipo mbali na hivyo. Haya, mwenzako akikusaidia na chochote utamwambia pole, ba, sante, cha, sitaki, da, tupa. Utamwambia asante. Ikiwa umemkanyaga mtu utamwambia pole. Ya mwisho ambayo ina alama 20, kuandika insha. Andika insha ya kusisimua juu ya michezo shuleni. Michezo shuleni. Haya, na tutakuja kuangazia baadhi ya maudhui ambayo yanatarajiwa pale. Tunatarajia kuona maudhui hapo, tunatarajia kuona mambo kama baadhi ya michezo kama kandanda, walimu wanaofunza wanaitwa nani, hiyo michezo inafanywa wapi, kama uogeleaji hufanyiwa katika kidimbwi. Tueleze hayo yote. Haya, hadi wakati mwingine, nimekuwa na udha wako Bi Kerubo. Zidi kusubscribe, kushare na hata kulike video hii. Kwaheri.